Naam, mtazamaji wa Gadi TV, mbele yenu naitwa Maria Kalonga nikiwa na David Eliatonga Mrema. Huyu ni kaka mkubwa wa Mheshimiwa Augustino Mrema ambaye hii siku ya leo anatarajia kufunga pingu za maisha na mke wake mtarajiwa ambaye kwa hapo baadaye basi atakuwa ni mke halali baada ya kuhalalishwa na paroko katika eneo hili la Marangu. Atazungumza machache na Gadi TV kuhusiana na mtiririko mzima wa taratibu jinsi zilivyokuwa, lakini pia fununu zinazoelezea kwamba ndoa hii imesuswa na ndugu, ndoa hii haina baraka kutoka kwa ndugu. Karibu sana baba.
Asante mtangazaji.
Pengine labda ungeelezea Watanzania, zipo fununu zinazoongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndoa hii haipo, ndugu hamjaiunga mkono na ndugu hamtoi ushirikiano wowote kwa Mheshimiwa Augustino kuhusiana na ndoa yake hii anayotarajia kuifunga hivi karibuni.
Si kweli, mimi ni mmojawapo kakake mkubwa, niko hapa, najua mwanzo mpaka mwisho bali kufikia siku ya leo.
Labda taratibu zilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mlivyoenda kutoa mahali, ndugu wa upande wa mwanamke waliitikiaje zoezi hili?
Baada ya kufika kwa wazazi wa bi harusi mtarajiwa, tulikaa na wazazi wake tukazungumza kwamba tumempenda ule binti na tukakubaliwa na tukakaa chini tukawauliza kwamba je, huku kwenye mnaendaje? Wakatuelewesha, tukafikia mahari ya Kichaga kwa sababu ni Wachaga. Tukapiga hesabu pale kafikia kitu kama milioni 4 na kwa kumaliza vitu vyote. Basi tukawasihi kwamba watupe muda mdogo ili tuweze kuwawakilisha. Wakasema mkiwa na kiasi kama laki milioni 1 kianzio inatosha. Kwa hiyo tulipata ridhaa kwa wazazi wake wa binti anayeolewa. Kwa hiyo tukaleta taarifa hizo kwa Mheshimiwa Mrema.
Na ni nyinyi ndio mlimshauri mheshimiwa aoe na kumtafutia mchumba au ni yeye mwenyewe aliyekuja na hiyo ajenda kwamba anahitaji kupata mwenza?
Unafikiri ushawishi unatoka kwa mlengo. Baada ya mke wake kufariki, kweli nilikuwa Dar es Salaam, kweli alikuwa na hali mbaya, na kutokana na hali ya ugonjwa aliokuwa nao tukaona vile vile kupata mneno mwenzake wa kumkava nafasi hiyo si mbaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mrema hali yake kidogo kwa sasa hivi inaridhisha, pengine inakuwa kwake kwa ile mawazo mengi ya stress imepungua. Vile vile na watoto tulikuwa nao kipindi fulani mpaka huko Sarasara nilikushafika kule, wote ni watu wakubwa, wana nyumbani kwao. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ukiniambia nimhudumie kama mwanamke sitaweza, maana na mimi na mji wangu. Kwa hiyo wanaozoa uzushi mimi na ukataa kwamba wanazungumza isivyo. Na sheria ya kiserikali yetu au sheria ya dini ina mwenzako akikutoka kwa bahati mbaya unaruhusiwa kwa mke mwingine. Sidhani kwamba kuna kavunja sheria yote ile. Kwa hiyo waandishi wa habari yangu machache ni kama hayo. Samahani sana.
Labda watu walitamani kufahamu ndoa hii imechukua muda gani tangia Mrema aje kwenu na kuambia kwamba anataka kuoa, mchakato mzima umechukua muda gani mpaka kufikia hii leo?
Sasa hapo kwa kweli una muda
Kama miezi mingapi?
kama mwezi miwili hivi au unavyofikisia hivi.
Kama miezi 2 imetosha kabisa Mrema kumuona huyu mtarajiwa wake anafaa kuwa mke na kuwa mama kwa watoto wake.
Sasa hayo ni maelewano ya kati ya mume na mke kwa kuridhiana kwao.
Na hakuna changamoto yoyote ambayo mmekutana nayo upande wa mwanamke baada ya kupeleka ajenda ya ndoa kwao?
Sijapata changamoto yote, maanake ningeliambiwa. Mimi nakaa mbali, mimi nakaa Himo na Mrema nakaa Marangu, kwa hiyo si rahisi kujua. Kama ni changamoto iliyozidi Mrema angenitaarifu.
Okay, asante sana baba.
Asante na nyie mtangazaji.
Niwatakie heri na baraka katika ndoa hii ambayo mnaitarajia kuifanya katika familia yenu.
Tumshukuru Mungu na ninyi mtuombee.
Asante.
Tanzanite Premium Vodka. Go Premium.